Madam anaitwa Shiro Stewart wa UK ama ni Canada, mwenye alikuwa rafiki yake Betty Bayo. Sisi kama watu wa media, we have seen how much you loved, you and Betty Bayo shared love, and how much you loved watoto wa Betty Bayo to an extent of kuwapeleka kwako, wakapandishwa ndege na baba kuwapeleka kwako, mkaishi for them to heal after the burial. We have seen the time umespend na hawa watoto hapa Kenya.
Nĩngwĩhoka nĩ mwatindia thayũ. Sisi after tumemalizana na bowling tulienda moja kwa moja mpaka pale hivyo Nando's. Ile ja tulikuwa nayo, hata hakuna mtu alikumbuka phones, hapana. Kwanza tulichambulia hiyo chakula vilivyo. Then after that we went for a shopping. Sky akachukua tu vitu kadhaa hapo akiwa na Kyla Maina na viatu. You guys by now you know him na viatu. Muthoni na yeye nikawambia mkimaliza kuangalia viatu mrudishe tu pahali zilikuwa na mutoke. Aya, Sky hapo alikuwa na boga na Kyla na Ryan. Sky unaona I think very soon nitakuwa mother in law eh. Maina, come on, go go boy. Haya, Muthoni na yeye hapa stori zake ni ile tu hyperness wake. Let me tell you guys, this one I did not witness this because if I did, I would have screamed or my heart could have stopped. Anywho, after that, Sky alikuwa anataka a laptop because she has a birthday coming up very soon. She's gonna be a teen. And then so we stopped by here and guys, tuonane kwa sijui alikuwa anateta nini. Tuonane in the next video. Love you.
And since saa hii Sky ameamua kusahau with all that, Sky ameamua kuvunja urafiki na rudeness yake. Sky ameamua kuvunja hadi ile urafiki alikuwa ana share na watoto wako. We remember that people have accused watoto wa Shiro, kijana wa Shiro Stewart so much kwa mitandao, wako na urafiki na Sky. Do you guys remember that wakifanyanga video fulani fulani hivyo? Hmm? And since huyu mtoto ameamua kuvunja all that friendship, I guess it's now time Shiro wa Stewart you focus on raising your own kids because actually you have kids, oh. A very respectful one. Hatujaiona watoto wako wakimisbehave kwa mitandao. Uko na msichana, hatujaiona watoto wako wakimisbehave kwa mitandao. It's time you continue focusing on your kids. Wachana na Sky. Kubali the relationship you shared with Betty Bayo alikufa na ikaishia hapo. After all relationships huisha after kukufa, si ndio? Kubali alikufa na ikaishia hapo, instead of ikuwe ulijenga heshima na mtu na mtoto wake akuje mwanze kupakana matope. No, usikubali kubishana na Sky. Aliongea venye aliongea, akakuita fake friend, Leave my daddy alone, akakuspea msomo mingi sana pale kwa TikTok kwenye alikuwa hiyo live. You remember venye Sky aliweza kuaddress Shiro Stewart ni kama wanatoshana. You remember how Sky alikuwa na audacity ya kuaddress marafiki za mamake just as if wanatoshana oh.
If you know you are out there saying things, stop. Stop, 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 stop. Either way you're saying I'm protecting these kids, I'm doing what for these kids, it's doing more of hurting us because you're bringing a lot of drama, unnecessary drama. It's hurting us more than helping us. So stop. Stop, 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 stop saying whatever you're saying. Please just continue posting your normal content and doing whatever. Stop helping us. If you think like you're seeing something that you don't like, you're hurting, you know, you're hurting me actually by saying all those things. It hurts when you see someone saying all those things about your dad. It really hurts because you people, he's not as bad as you people see. You know, I'm okay with my grandma. Guys, don't be scared. Just comment. I'm okay with my grandma. We are fine. I'm fine. Yeah, I may not say.
So I guess it's high time hao wenye walikuwa wanajiita marafiki wa Betty Bayo, you focus on your lives and musikubali mtoto mdogo amezaliwa juzi juzi mkiwa na mama yao marafiki ati akuje ku destroy the memories you shared. Sky bado ni mdogo na nimesema hivi, Sky atakuja kuregret sana whatever she's doing. She's very young. Anasapotiwa sana na vimama vikubwa sana kwa TikTok akiongea ujinga, but this girl will regret one day all maybe si sai, but she will probably will regret whatever she's doing. If ulikuwa rafiki yake Betty Bayo, I know sahi marafiki wa Betty Bayo 100% wengi. Ukataa kwenda kuangalia watoto wa Betty Bayo kina Sky because wakienda huko rumors zitaanza ati huyu tuliona fulani hapo ameanza urafiki na Tash sijui nini. So it's very hard. And how do you expect people to go kwa nyumba wakaangalia kina Sky yet mwenye hiyo nyumba alikufa? Mwenye ako hapo ni mtu mwenye hajaisikizana hata Betty Bayo. Kama hawa watu hawakusikizana na Tash hata Betty Bayo akiwa hai, how do you expect them to visit these kids? Wangekuwa kwa baba yao Kanyari, probably watu wangekuwa wanaenda kuwaona. So if wewe ni baba, ni rafiki ulikuwa Betty Bayo, fold your hearts, focus on your kids and your families. If wewe ni relative ama blood related to Betty Bayo, ulisikia venye mtoto aliongea, Very rude. Anaulizwa wewe na shushu yako mko poa? We are okay. Me personally I'm okay. I'm okay. Kunjeni mikono hata kama nyinyi ni family. Kunjeni mikono, tumeni macho. Muochi huyu mtoto akifunzwa na ulimwengu, atarudi laini yeye mwenyewe. Juu mahali imefika, Sky ni yule mtu hata ataingia hata atukane watu because no. Watu wenye wanasupport huyu mtoto ni sawa, but she is going on a wrong direction. You don't disrespect people that much. You don't. These people never checked on you. We kama mtu uko na simu, ni mara ngapi ulichukua ukapigia? Auntie unaendelea aje? Ushawapigia? Masista za mamako Sky, mabrother za mamako, ushawapigia simu, munaendelea aje? You know these people don't get along with mwenye unaishi na yeye. So how dare you come on social media to address them? Shiru Stuart akajitolea, tumemwona on your side, ulikuwa unataka kila mwezi awapeleke kwake ama si umetoka kwa juzi juzi. Sasa kusema they don't check on you bwana. Juzi juzi. Juzi yo umetoka kwake UK. Have you forgotten about that? And I'm sure hata kama uongeangi na Shiku, you still talk to our kids, son, daughter. Kwani hiyo relationship, someone should teach Sky that I understand sometimes relationships hukuwa toxic, but relationship hazivunjangwi hivo Sky. You will need these people today, all maybe sijui utawahitaji. One day you will be getting married. Utojua tu ati Tasha atakupenda bila ati familia ya mama yako. Nani alikuambia hivyo? Ati unakuja kujitoa ati it's like you are disowning your mother's family. Wenye mamako hata wakiwa toxic yaje mamako aliishi na wao, you are now trying to disown them. Watu bwana, ai, marafiki zenye wenye mlikuwa Betty Bayo bwana, focusini na life zenu.